Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nzuri sana. Mama mmoja mwenye kupenda uimbaji huko aje. Mama mmoja tu, namalizia. Kwenye audience. Hamna mama anayependa kuimba. Kuna yule mama aliimba vizuri. Mama njoo. Yote ni matakatifu, lakini moja ambalo sio wakati sahihi. Baba mkabidhi gita wewe. Chukua gita mama. Yote ni matakatifu lakini jingine sio wakati sahihi. Mpe gita, kaa hapo. Ninaomba kwaya mtuongoze kwa Mungu msaada wetu. Mama utakunguta gitaa na wewe ndio utaongoza. Yote ni sahihi, lakini kuna moja ambalo wakati sio sahihi na ni matakatifu yote. Baba tupe kitu. Mheshimiwa anatoa huko vitu, jiandae. Mungu msaada wetu. Mama toa intro kidogo, tekenya kidogo. Hata mama ukikaa hamna shida, yule alikuwa amekaa, unaweza ukakaa. Basi mama tuongoze hapo kidogo. Basi mheshimiwa unayefuata kwa mama utatuongoza, alafu mama atakuwa anawafuata. Mungu msaada wetu. Mwalimu ongoza mass choir, alafu wanapiga na mama utafuata humo humo. Naomba msikilize vizuri. Unaona? Unaona? Huyu mama wakati anapiga mwenyewe hata alikuwa na hofu kwa sababu alikuwa ana chombo sahihi na wakati ni sahihi, ibada yenyewe ni sahihi ya nyimbo, lakini mtu sio sahihi. Kwa hiyo hiyo tayari ikawa imemfanya ameingiwa na hofu, anagusa lakini anaangalia audience. Lakini walipoingia wenzake kupiga, japokuwa alikuwa anapiga ovyo ovyo, akafunikwa. Ni wangapi walikuwa wanayapata makosa yake jinsi alivyokuwa anapiga peke yake, alivyojaribu na wakati amefunikwa na wenzake? So kuna utofauti. Akipiga mwenyewe unayapata makosa kwa huyu ajui. Lakini wanapiga hawa alafu naye anapiga, radha unaisikia na waimbaji wanaimba vizuri. Ndivyo ilivyo Yesu Kristo akisimama kama baba yako. Ndio kuna kipindi utakwenda tofauti, hautakuwa na radha, lakini utakuwa na radha fulani kwa sababu yeye mwenyewe atakufanya uwe radha. Mwambie mwenzako hata wewe utakuwa radha kama Kristo akichukua nafasi. Huyu mama, mama, sasa umelizoea gita, si ndio? Unaweza kupiga mwenyewe huo wimbo? Piga.
Piga mwenyewe. Mwalimu anzisha. Simama tu, si ndio tunajifunza hivyo. Aha. Mmegundua kitu? Mmegundua eh? Mama hajui lakini amefichwa na waimbaji. Hivi huu wimbo ulikuwa unasikia ulikuwa haupati ladha? Walio ambao tunasikia hatukupata ladha. Tumepata kwa sababu waimbaji wametulia kwenye note. Ila yeye sasa, ngoja ya mwisho, piga mwenyewe. Hakuna anayeimba. Sasa utafanya kama za Umar ya Mungu msaada wetu. Anza. Huo ni Mungu msaada wetu. Yaani hakuna anayevutiwa. Ndivyo ilivyo, tukiimba pasipo Yesu tutakuwa hivyo. Sio kama naeleweka eh? Yaani mtu akiimba, mtu akifanya jambo lolote na Yesu hayumo ndani anakuwa hivyo. Alafu Yesu akiwa ndani, hata kama kuna namna fulani haujafika kwenye usahihi, utaleta ladha. Mama piga, wananyie pigeni, kwaya imba, alafu uone kama mama atasikika. Wote akili zitakuja kwenye utamu, kwenye ladha ya mziki. Piga huo wimbo mama, na wewe kunguta gitaa. Mwalimu, beti moja. Hakuna mtu ambaye atataka kumwimbia Mungu alafu Mungu asimconnect na watu sahihi ili afanye kitu kizuri. Yaani ukiwa na nia, Mungu atakuconnect na watu walio sahihi na utakuja ufanye kitu kizuri. Baba, kiu yangu ni kuimbie wewe ipasavyo. Atakutanisha na watu walio sahihi, watakuongoza namna ya kuimba vizuri. Utakutana na watu wanaojua kupiga. Yaani Mungu ni fundi. Mungu is a good connector. Anajua namna ya kumconnect mtu. Anamconnect huyu na huyu anafaa, huyu kwa huyu anafaa. Wapenzi, bado hatujawa nyuma. Tunaweza tukafanya ibada zetu zikawa za tofauti. Yaani robo inaanza, robo inaisha, inaingia nyingine. Hakuna hata ibada kama hii. Ninaomba Kinyerezi isiwe tu ya iwe endelevu, ili mitaa mingine ije ijifunze kwenu. Yaani lazima ifike kipindi watu wamwabudu Mungu kwa mziki. Mziki una nguvu, mziki unafika ambapo maneno hayafiki. Yaani mziki unaenda sehemu ambayo neno la mhubiri halifiki, ila mziki unafika. Na mziki unagusa kwenye chambers, kwenye brain ambapo neno haligusi. Kwa sababu music is the power. Ninawasihi katika pendo la Kristo, bado Mungu ni mwalimu, atafanya na mambo mazuri yatatokea, isiwe tu hii. Ninaomba mitaa mingine iige kwenu, ijifunze kutoka kwenu, na siku nyingine na mimi nije nikae kule na mimi niwe nabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa na hivi, naombeni msikie vizuri. Piga piga Mungu msaada wetu, alafu uone kitu. Msiimbe, nitaimba mimi. Mzee wa gitaa njoo ukae. Mama asante, Mungu akubariki. Mungu msaada wetu tangu miaka yote.
Zote. Kivuli cha kiti chako ndio ngome yetu. Watosha mkono wako popote ninapokwenda, wewe ndio unaweza ukafanya yote kwa kila kitu. Haujawahi kuniacha na hautaniacha. Kivuli cha kiti chako ndio ngome yetu. Watosha mkono wako ni ulinzi wetu. Nilikuwa nataka kuambia hivi, wakati mwingine unaweza ukaanza ukawa unakosea. Ndio nilikuwa nafundisha kwa vitendo. Unaweza kuanza kumwimbia Mungu unakosea, unakutana na walimu unaimba vizuri. Wakati mwingine unaweza kuanza ukajisifu, ukatoka ukaanza kurapu, alafu ukarudisha ukaambia hatumwimbii hivyo Mungu, ukarudi kwenye MCC system. Yaani si mnanielewa? Yaani umeanza ujui, watu wanaweza wakacheka, ukakamata treni, ukaimba, ukaenda vizuri, ukapata jina, ukajisifu, ukaama, ukaanza kurap. Alafu ukakutana na mtu wa Mungu akwambia hapana, rudi, rudi, rudi sehemu sahihi. Alafu ukarudi, ukaenda vizuri, ukamaliza. Haya ni mapito ya wanadamu. Wanadamu tunakutana na vitu vingi. Wakati mwingine tunaweza tukakwazwa au tunaweza tukaanguka kwa yaani sio kufeli, yaani umefanikiwa afu unafeli, lakini bado mkono wa Mungu upo kukuinua. Ninaomba msiache kumtukuza Mungu. Mnao walimu wazuri, mna waimbaji wazuri, alafu naomba kwaya hii ingeendelea, yaani isiwe tu ya iendelee jamani. Leo imekuwa ni kitu cha tofauti, mmenibariki kutoka moyoni sana.